Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni kimbilio, anatuongoza. Tumepata kiongozi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Tumekimbilia mikononi mwa Mungu. Lazima tukubali kuongozwa naye, lazima tukubali uongozi wake. Haleluya, haleluya, haleluya! Lakini atawakusanya wana kondoo mikononi mwake. Ezekieli ile 34 anazungumza, ile Ezekieli 34 mstari wa 15 anazungumza, anasema nitawatafuta mwenyewe, mimi mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Ezekieli 34 mstari wa 15 anasema kwamba mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu nami nitawalaza, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 16 anasema nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha wakungu. Anaanza kuzungumza, anasema hata wale wanyonyeshao nitawaongoza pole pole, wale wanyonyeshao nitawaongoza pole pole. Haleluya, haleluya. Lakini Ezekiel anasema nitawaulizia, nitawaongoza, nitawatafuta kondoo wangu, nitawatafuta. Lakini anasema atawachukua kifuani mwake. Haleluya, kifuani mwake. Nakumbuka hadithi ya kitabu cha Luka, anasema habari za Lazaro kukaa kifuani mwa Ibrahimu. Anasema kifuani mwake nitawabeba. Anapozungumzia kifuani mwangu, atatuchukua kifuani mwake kama kondoo amchukua ambebavyo mwana kondoo. Anasema Ezekiel, hata wachechemeao, hata naelewa maana wachechemeao. Leo yupo kwa Yesu, kesho hayupo. Jana alikuja kanisani, kesho anasema sitaki kwenda kanisani. Jana akasema ile kanisa aisee, kwa kweli ile kanisa ina upendo sana. Baadaye kesho anasema ile kanisa haina upendo, siendi tena. Baadaye anasema ile kanisa aisee, kwa kweli nimemwona Bwana. Baadaye anasema lakini mbona siku hizi simuoni Yesu, siendi tena. Anasema hata nao pia anawaongoza polepole, hata wale wachechemea wanaongoza polepole. Kwa nini? Wako kifuani mwake. Kwa nini tunakuwa kifuani mwake? Ni kwa sababu tumeingia ndani ya moyo wake, tuko ndani ya moyo wa Kristo. Ungeufunua moyo wa Kristo, ungekuta uko ndani ya moyo wake. Na ndio maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani. Maanake nini? Tunakaa kwenye moyo wake. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu, akaja Yesu Kristo kama mchungaji, halafu akatuchukua kifuani mwake, akatuchukua kama watoto, kama wana kondoo, watoto wake tuliobebwa kifuani mwake. Haleluya! Tuko kwenye kifua cha Baba. Kwa kila wakati uanze kuwaza chochote unachokifanya kwenye maisha yako, uko kwenye kifua cha Baba. Haleluya! Umebebwa kwenye mikono ya Mungu, uko kwenye moyo wake. Tunatembea tukiwa kwenye kifua cha Baba. Haleluya, haleluya. Na kufundisha uongozi wa nini? Wa Mungu. Yeye anatuongoza, amekuwa kiongozi. Tukikubali uongozi wake, tunakaa kifuani mwake. Ndani ya moyo wa Kristo kuna watu wengi. Ndani ya moyo wa Mungu kuna watu wengi wanaokaa ndani yake. Haleluya! Na ndio maana wakati ule mfalme Sauli ametuma kwenda kuangamiza Amaleki, akaharibu, akagoma kufanya sawa sawa na sheria ya Mungu, lakini ndani ya moyo wa Mungu bado alikuwa Daudi. Samueli analia kama mtumishi wa Mungu, anamlilia Sauli ili kwamba Sauli abadilike, afanye toba ya kweli. Sauli Kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu mnaweza mkawa mpa mzigo mkubwa wa kuendelea kuombea. Mpaka ukasema hivi, mchungaji bwana anakonda nini? Nakonda kwa sababu ya wewe hutaki kuelewa. Mpaka ukasema huku mchungaji bwana, mbona tunaona mchungaji wetu anaisha tu. Na nitanenepaje wakati wewe mwenyewe hutaki? Kila ninachokuelekeza hutaki kufanya. Nitakulaje? Nitashibaje? Haleluya. Hakuna kitu kigumu kama kuongoza. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anasema mimi ndimi mchungaji. Lazima ukubali kuchungwa na Yesu. Watu wengi hawatambui kama wanahitaji kiongozi. Kama Mkristo uliokoka unahitaji kiongozi kwenye maisha yako. Tulipotea kwa sababu hatukuwa na kiongozi. Kila Mkristo unahitaji kiongozi kwenye maisha yako. Yeyote ambaye hataki kiongozi anaweza kupotea. Roho ya upotevu ni kubwa, nayo inaweza kupoteza wengi, ukasahau mpaka hata yale matendo makubwa aliyokufanyia Yesu. Yaani roho ya upotevu inakupiga upofu, unasahau mpaka yale ambayo Yesu amekufanyia. Unaanza kusahau, haukumbuki tena, hautakumbuka yale Mungu amekufanyia, hautakumbuka. Na hii ni hatari ya mtu kuishi bila kiongozi. Ukristo bila kiongozi ni hatari. Mwambie Yesu awe kiongozi wako. Mwambie Yesu, wewe ni kiongozi wa maisha yangu. Sema Yesu, wewe ni kiongozi wa maisha yangu. Tunapokuwa chini ya kiongozi, tunamwita Yesu ni Bwana, lakini sio Bwana tu, ni Mwokozi wa maisha yetu. Tunampa sifa mbili. Naweza kuongelea habari ya maana ya Bwana na Mwokozi. Tunapozungumzia mahali, maana yake Bwana, maana yake ni mtawala, si ndio? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mwanamke akiolewa anasema amepata nini? Amepata nini? Bwana. Kuna mnaogopa? Simepata Bwana, si ndio? Unasema ni bwana wangu. Manake kama ni bwana wako, basi ni mtawala. Akisema leo kulala saa 11 lazima ukalala. Unakataje wakati Bwana amesema? Ndio hapo unaanzisha migogoro sasa. Mimi Bwana nimesema hapa nyumbani kwangu leo saa 10 leo mlale. Hapo nasema saa 10 mimi nataka niende gengeni nikauze nini? Nikafanye biashara. Mimi Bwana nimesema. Ndio maana ya Bwana. Sikia wanawake. Migogoro mingine mnaisababisha wenyewe. Bwana amesema na wewe hutaki. Wale wote mlio wasema haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana amezungumza. Sasa mahusiano ya Mkristo na Yesu, mahusiano yako na Yesu ni sawa na Bwana. Sawa? Kristo ni kichwa cha kanisa, lakini mume wako ni kichwa cha familia. Kristo ni Bwana wa kanisa, lakini mume wako ni bwana wa familia. Wanaotafuta haki sawa, tutakuita wewe ni bwana sasa. Siku hizi wanawake wengi wanaenda kutafuta haki sawa na wa mama bwana. Na ndio maana sasa kuolewa ni shida. Ndoa zinakuwa mgogoro, zinakuwa matatizo kwa sababu na wewe ni bwana. Bwana amesema na bwana mwingine yuko dirishani anasema kwenye kadirisha kadogo. Kafunge kale kadirisha kadogo. Si ndio?
Alafu achie mlango Bwana azungumze, Bwana wa familia. Mnasikia nimeshangilia akina mama hawa hamtaki. Hawataki Bwana aseme. Hamtaki Bwana aongee nyumbani. Haleluya. Na ndio maana kuna familia zingine Bwana wa ile familia, si ndio? Akija anakuja na imba akapika anaanguka kama mtaroni, hamna kula mpaka mkambebe. Kwa sababu ni Bwana ameangukia pale, mnakulaje Bwana hayupo? Siku hiyo mama utaulizwa, mmekula? Tumekula, nani amemwambia kula? Mimi Bwana si. Ni Bwana. Hawamtaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nazungumzia sifa ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Na binti zangu mkiolewa mjue kwamba mmekwenda kuolewa na mabwana. Sasa ukienda pale kwenye ndoa usiwe bwana wewe. Mwache Bwana aongee. Bwana ni kiongozi. Sawa. Haleluya. Sasa tunapokuja kanisani, Yesu ni Bwana na Mwokozi. Yesu ni Bwana wa maisha yetu. Na ndio maana kwa sababu ni Bwana, kabla hatujaokoka, si ndio? Ulikuwa na kamchepuko Bwana hataki. Inabidi ukaache. Si ndio? Maana si ukiendelea nako ndugu yangu, ukifika mbinguni ndugu yangu unashangaa kamchepuko na kingine kako pale kimoja, kingine kako pale, kingine kako pale. Alafu kameandikwa nani? Mchepuko wa nani? Mchepuko wa Saidi. Mchepuko wa Saidi na mwingine wa pili na watatu, mchepuko wa Saidi. Tuko naye kanisani lakini kumbe kuna tumchepuko. Kamchepuko kale. Lakini hapo kingine kamchepuko kanaitwa kanani? Kanaitwa Kaasumani. Na hapo kamchepuko kanani? Kaasha. Kamchepuko Kaasha kako pale na kingine kapili katatu. Yaani wewe mwenyewe tunamwambia Yesu, unamchelewesha kwenda kupumzika motoni. Yaani kabla wengine unaambiwa kwamba bado wengine anakuja. Bado kuna wengine tuwasubirie bado. Kuna wengine bado tuwasubirie wanakuja, wanamalizia malizia kule duniani wanakuja. Unasema wewe mwenyewe kwamba Yesu naomba, naomba tu. Naomba niende mwenyewe. Yule malaika wa zamu siku anayeongoza watu kupeleka mbinguni na wengine kuelekeza njia. Yule traffic pale alisema pale njia panda. Unamwambia traffic, samahani, mimi naijua njia yangu. Barabara yangu naijua mwenyewe. Niache niende mwenyewe. Kwa Biblia inasema kwamba wengine dhambi zao zinawatangulia. Yaani kabla hujafika zimeshakutangulia kule. Sasa tunapokuwa tumemwamini Yesu kuwa Bwana, manake tumekubali kuongozwa na huyo Bwana. Unapokubali Yesu awe Bwana, hakikisha amekuwa Bwana kweli. Umefunga naye ndoa kama vile bwana wako wa nyumbani ambaye akikukuta na mchepuko anakung'oa meno. Haleluya. Na uzuri sasa hakuna mashtaka. Umekuta na mchepuko, umetolewa jino, hata kwenda nyumbani kwenu kusema hutaenda. Sasa unaendaje kusema nyumbani? Si ndio? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Huyu Yesu ana wivu. Haleluya. Ana wivu na kanisa lake. Na ndio maana akasema amekuja kulitafuta kanisa lisilokuwa na makunyanzi, kanisa takatifu lililokombolewa kwa damu yake, damu yake iliyomwagika pale msalabani, damu yake iliyomwagika pale juu ya mti. Ule mti umejaa damu, unatiririka damu, ile misumari imejaa damu, ile nguo imejaa damu, nywele zimejaa damu, mikono imejaa damu, mwili umejaa damu, uso umejaa damu. Ni kwa sababu ya kuitafuta kanisa lililo takatifu, kanisa lake, awe Bwana wa kanisa takatifu lisilokuwa na makunyanzi, kanisa takatifu.
Yeye ni Bwana. Na tunaposema ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Kwa nini? Maana ya kuokoka nini? Maana ya kuokoka? Kuokoka ni kuepuka hukumu ya Mungu iliyopo, si ndio? Kuokoka, unaposema mimi nimeokoka, maana yake nini? Kulikuwa na hukumu ya Mungu inayokudai wewe uende jehanamu ya moto, na siku ukifa unakwenda motoni. Maana kulikuwa na dhambi ndani, kulikuwa na dhambi zimekandamiza. Shetani amekukandamiza kwenye dhambi fulani, unajaribu kuiacha huwezi, unajaribu kujitetea huwezi, bali imekukandamiza. Yesu anakuja, anakuwa Mwokozi, anakuokoa. Unapokimbilia mikononi mwake, yeye anakuwa Mwokozi. Hutakuwa na shauku tena. Ulikuwa unavuta kasigara umejificha, unaweka mfukoni mpaka mfuko unatoboka, kwa kuwa umemwona mchungaji. Mtu mmoja huu kumbe anawasha kasigara hapa akaweka mfukoni. Sasa kumbe kaanza kumuunguza. Kwa hiyo namsikia mtoto anafanya hivi, tafikiri anajikuna, kumbe anaungua. Sasa Yesu anakuwa Bwana, ile kiu inaondoka na iondoka. Hakuna mtu aliyewahi kuondoa dhambi ndani yako. Hakuna mtu aliyewahi kuiondoa dhambi kwamba wewe dhambi toka ndani yako, kama huyu Bwana hajakuokoa, kama huyu Bwana hajaingilia kati maisha yako, na kama hujajiachia mikononi mwake. Lazima tukae kwenye kifua cha Baba, tukae kwenye kifua chake, tumwendee kama yule mwana mpotevu akaenda kwenye kifua cha baba yake, akatambua, akasema, Baba, nimekosa juu ya mbingu, nimekuja kwako, nimekuja kwako Baba, sistahili kabisa, sistahili. Tunapokuja kwa Yesu sisi hatukustahili chochote, lakini Yesu ametuchagua awe mchungaji wetu. Yesu amekuchagua awe mchungaji wako. Yesu amekuchagua awe mchungaji wako.
Amina.
Yesu amekuchagua awe kiongozi na mchungaji wako, awe mwokozi na Bwana kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Lazima kushuka, lazima tushuke kwake kila wakati, tuulize kwake, Bwana unasema nini kwa habari ya jambo hili? Haleluya!